Tume mpya ya uchaguzi na mipaka IEBC imethibitisha kupokea maombi ya kuwataka wabunge wanne waondolewe ofisini.
Na wananchi wanaowakilisha wabunge hao wamewasilisha malalamishi yao kwenye tume hiyo mpya wakitaka kuwarejesha nyumbani wawakilishi wao kwa kushindwa kutekeleza majukumu waliopewa.
Na tume hiyo sasa imeanza kukagua maombi hayo ili kubaini uzito kabla ya kutoa mwelekeo.
Na Francis Mtalaki anaangazia swala hilo pamoja na mikakati ya usajili wa wapiga kura na maandalizi ya chaguzi ndogo 23 nchini.
Ikisalia miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027 na wa kwanza kwa makamishna hawa wapya wa IEBC.
Yes.
Kikosi kizima kimezamia kazi nzito ya kurejesha imani ya wananchi, ikimulikwa zaidi na umma pamoja na wanasiasa walio na matarajio makuu ya mabadiliko na kuafikiwa kwa mikakati yenye uwazi na ya kukubalika. Sasa tume hii ikijipata kwenye shinikizo za wananchi kuwachukulia hatua wawakilishi wao ambao wanaonekana kutowajibikia majukumu yao kwa kuwarejesha nyumbani. IEBC ikikiri kupokea maombi manne ya kuwatimua wabunge, maombi ambayo bado yanatathminiwa.
We currently have roughly 4. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the Constitution. And as IEBC, we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them accordingly.
Mtihani wa kwanza kwa refa wa michuano ya uchaguzi Erastus Ethekon na kikosi chake,
I will at all times obey,
ambao unaonekana kuwa kipimo kikubwa cha utendakazi wao, kikiwa ni maandalizi ya chaguzi ndogo 23, ambapo ni pamoja na kujaza kiti cha useneta Baringo kilichoachwa wazi kufuatia kifo cha William Kipkorir Cheptumo, viti 6 vya ubunge katika maeneo bunge ya Magarini, Banisa, Ugunja, Malava, Mbeere North na Kasipul. Aidha, kuna nafasi 16 za uwakilishi wadi zilizo wazi.
This is a priority matter because as you've noticed, 2 years plus have already gone. Some constituencies like Banisa in Northeastern, I think it's close to 3 years without their member of parliament, and others, of course, as recent as the last couple of months. So once those writs that expired have been reissued, then it gives us a window of about 90 days, so about 3 months, within which to execute our plan to hold those by-elections and to conclude with them.
Swala la msasa wa sajili ya wapiga kura likiwa miongoni mwa mambo muhimu yanayosubiriwa kuangaziwa, pamoja na kuhakikisha kuwa kila raia aliye na ari ya kupiga kura amepewa nafasi hiyo. Tume mpya ya IEBC imetangaza mikakati ya usajili wa wapiga kura ikilenga vijana ambao wamekuwa wakishinikiza zoezi hilo kuanza ili kuwapa fursa ya kufanya mageuzi kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
The IEBC is currently finalizing internal processes and will, in the month of August, next month, 2025, announce via Gazette notice the timelines for resumption of continuous voter registration to allow eligible citizens of Kenya to register as voters. The Commission therefore encourages continued civic engagement, and we pledge to keep all stakeholders informed as these developments unfold.
Tume hiyo inasubiri mwelekeo kutoka mahakamani kuhusiana na uratibu wa mipaka, muda ukizidi kuyoyoma. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.